Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye ar-rasul al-insan, mtumi mwanadamu. Wakati nikisema mtumi mwanadamu, si kwamba mtumi ni mwanadamu kama wanavyosema wengine ni bashar. Tunasema mwanadamu manake al-insan ndiye mwanadamu aliyekamilika, aliyejua namna ya kwenda na watu, na haswa tunayozungumza ni namna alivyokuwa akienda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu, akiishi nao, ile mienendo yake na tabia zake alivyokuwa akiishi na watu. Kwa sababu mtu akijua kwenda na watu ndio anawapata wale watu, lakini akitojua kwenda na watu hawezi kuwapata wale watu. Na ni katika zile tabia alosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Sasa ile tabia yake, namna alivyokuwa akienda, na ndio maana akaweza kuunda watu na utawala na nguvu katika dunia ambayo haijapatikana, mpaka wengine wasiokuwa Waislamu wakatambua kwamba huyu mtu si wa kawaida, na hii kazi anayoifanya si mtu yoyote aweza kufanya kitu kama hiki. Wenyewe walivyokuwa wakimwambia wale masahaba wakimsifu wakisema, kana yaishu maana, mtume akiishi pamoja na sisi, akiishi pamoja na sisi kwa kila kitu. Yukhalituna, mtume alikuwa akitangamana na sisi. Juz'un minna, mtume ni sehemu katika sisi. Kwa hivyo mtume hakuwa na sehemu maalum mpaka mmoja akija kutaka kumuona huyo Muhammad ni nani, akifika amekaa na maswahaba hamjui Muhammad ni mtu gani, kwa sababu hana tofauti vile walivyokaa wengine na alivyokaa yeye uko sawa sawa. Kinyume cha mtu yoyote mtawala, kawaida huwa yeye ana tofauti, mavazi yake yako tofauti, mahali alipokaa ni tofauti. Lakini yeye ule bwana alipokuja kumwangalia, kumtafuta, akahuuliza man minkum Muhammad, huyu Muhammad ni nani katika nyinyi? Yani kuonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa la yatamayazu baina ashabihi, yeye hatoki kwamba ni mtu tofauti, ni mtu ambaye kwamba uko special. Yeye alikuwa ni kama wengine tu, pamoja na kuwa ni mtumi, tena mtumi bora, tena mtumi aliyosifiwa. Na haya ndiyo mambo ambayo kwamba yatakikana tuyatie katika maisha yetu, haswa wale viongozi, haswa wale mashehe. Isije kuonekana kwamba tabaka hii iko tofauti na hawa wako tofauti, wakaonekana waumini wengine wako duni, waumini wengine wako juu. Mtume hakuwa namna hiyo, ye alikuwa kama watu wengine, alikuwa sawa tu, isipokuwa katika wadhi kwamba yeye ni mtumi, kwamba yeye amepewa risala. Ilikuwa maswahaba wakitangamana naye, wakisoma, akiwapenda na akiwapendezesha, wala hawatii chuki, wala hawafanyi mpaka wakamtukia. Mmoja alikuja mbele yake akamwambia ataka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja ile akifika akahutetemeka, sasa ajua sasa nda kwa mtu mkubwa. Sasa akahubabaika, hutetemeka, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hawina ala nafsika ya rajul, ewe mtu jisikitikie nafsi yako taratibu, polepole. Innama ana ibnu mraatin kanat taakulu lkhadida bimakka, mimi nimezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa akila misikita. Misikita ni ile nyama ya kukausha Au ni kama sasa kusema mtu hula papa au ni mtu hula sukuma wiki. Kwa hivyo usibabaike ukaona ni mtu mkubwa sana ukawa utababaika, utatetemeka. Mimi ni kijana wa mwanamke, nimezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa akila misikita tu katika Maka. Kusudi hataki ambabaishe, amtie tabu, aone amekwenda kwa mtu wa kutisha, aone kwamba ni mtu wa maajabu. La, hakuwa namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia upande wa pili akiwa na hadhari. Lau mathalan mtu atakuwa ni mbaya, wale watu wazuri akwenda nao vizuri, watu wazuri atembea nao sawa sawa, watu wazuri akaa nao vizuri, lakini mtu ambaye si mzuri alikuwa akijitahadhari na yeye, lakin ma yahmilu fi qalbihi shay'un, haweki chochote katika moyo wake. Yani yeye moyoni mwake hamwekei chuki kwa kuwa huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni adui, huyu mtu hanipendi, basi atamwekea chuki, lakini akiwa na hadhari. Na ndivyo dini inavyokwenda. Hata Qur'ani inakwambia khudhu hidhrakum, tukueni hadhari zenu. Sasa yeye akiwa na hadhari, akijitengatenga naye pole pole, lakini haweki chuki. Kinyume cha sisi sasa, mtu akikufanya ubaya au akiwa si mtu mzuri au ni adui au kukufanyia vitimbi, basi wewe utamtukia, wata kumtukia yeye mpaka jamaa zake pia itakuwa pia hawako katika moyo wako, waona kwamba wote ni maadui, na ile hali ni mtu mmoja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa namna hiyo. Yeye ilikuwa hamwambii wewe ni adui, wala hamjibu ubaya, wala hamfanyii kumlipiza, lakini yahtarisu minhum, akiwa ajitenga, anahadhari nao. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Wale maswahaba akiishi nao vizuri, akikaa nao vizuri, akiwafundisha, akiwafanyia, akiwatembelea. Hata kusoma katika milango mingi ya Barzanji katika maulidi tunayosoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuhibbu alfuqara wa yajlisu ma'ahum, alikuwa akiwapenda mafukara akikaa nao, alikuwa wayushayyu janaizahum, akienda kuwazika wakifa, wayaudu mardhahum, akienda kuangalia wagonjwa. Sasa wote alikuwa akikaa nao vizuri, na ule mbaya alikuwa na hadhari naye, lakini pia akikaa naye vizuri. Ule mtoto wa Kiyahudi ambaye kila siku alikuwa akimrushia mawe, akimrushia mawe mpaka siku alipomkosa akawa hapigwi tena mawe, akauliza ule mtoto uko wapi, mbona harushi tena mawe? Na alipoambiwa ni mgonjwa, alikwenda kumtembelea kwa sababu ya kujua kwenda na watu. Hivi ndio Qur'ani ikasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa kuwa na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu wewe umekuwa laini kwao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, lau ulikuwa ni mtu mwenye kisirani, mwenye ghadhabu, umefurana, huteki, lamfadhu, wote wangetoroka wakamkimbia. Lakini kwa sababu ya ile tabia mzuri, na hakuna kitu kizuri kama tabia. Tabia ndio yafanya maisha yako yawe rahisi. Tabia yafanya mambo yako yote yawe sahali. Tabia ya kufanya kwamba pale ukiwa na jambo hata hulifanyi lile jambo, watatoka watu waseme huyu lazima asaidiwe, huyu lazima afanyiwe, huyu lazima tuwe naye, huyu lazima tusimame naye, kwa sababu ya uzuri wa tabia. Sasa yote haya tujifunza katika tarikhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposoma maulidi, tunapofanya hadhara, tunapofanya sherehe za kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sherehe kubwa ni kujifunza haya. Tukajifunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na alifanya namna gani, na sisi tukaweza kufanya. Tukiweza kufanya hivyo, mambo yote yatakuwa rahisi kwetu. Hatujasahau ule sahaba ambaye alikwenda wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbedui ambaye alikuja Arabi, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko msikitini, na msikiti wa Mtume ni mtanga tu. Alipofika ameingia kutoka msituni huko, kutoka mashambani, akaingia ndani ya msikiti na moja kwa moja akakimbia paa kwenye kipembe, haja imemshika akakojoa kwenye kipembe. Maswahaba walipomuona hufanya jambo kama lile, hukojoa msikitini, waliruka, walikuwa wakali, wakamfuata na wakamtolea ukali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la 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 la, mwateni wata amalize haja yake. Ule bwana akaendelea mpaka akamaliza haja yake, akakojoa ndani ya msikiti. Baada ya kukojoa ndani ya msikiti, amemaliza haja yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamueleza, akamwambia, hapa ni msikitini, katika msikiti hakufai kutiwa najisi, na hii mikojo ni najisi. Kwa hivyo siku nyingine ukija usikojoe hapa msikitini. Bali Mtume baada ya kukojoa aliwaamrisha maswahaba wateke maji, ndoo ya maji wamimine kwenye mikojo ambao walikojoa, kwa sababu wakati huo hakuna mazulia, hakuna simiti, hakuna tiles. Sasa ni kukojoa tu katika mchanga. Mtume akaamrisha litukuliwe doo la maji limiminwe kwenye mikojo ambayo ule bwana amekojoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza haja yake na kutulia, ule bwana akamwita, akamueleza kwamba hapa ni mahali pa heshima, hapafai kufanywa mambo kama hayo. Maskini ni mtu wa mashamba, maskini ni mbedui, haelewi mjini kuko vipi, haelewi misikiti iko namna gani, ajua ni mahali watu hukojoa, na yeye akaendelea kukojoa. Basi alipomweleza ule bwana akaelewa. Alafu baadaye swala ikakimiwa na akaingia katika swala. Alipokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yeye, ule bwana akawa nyuma katika swafu amemfuata Mtume. Mtume kuliposwaliwa akisema samia Allahu liman hamida, ule bwana akasema Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. E Mola, ni rahamu mimi, umrahamu na Muhammad, wala usimrahamu mtu mwingine yoyote. Manake wale wengine ni watu katika nadhari yake si watu wazuri, walimpigia makelele, walimfanyia fujo, lakini Muhammad alizungumza naye vizuri, akasema na yeye vizuri, na akaweza kufanya ile haja yake japokuwa ni mbaya, akaelewa baadaye kwamba yale ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala akauliza, kwa sababu yeye alisema kwa sauti, watu wote wakisikia, mpaka Mtume akaisikia ile sauti ya dua yake. Akamwita na akauliza, nani ule ambao kwamba alileta ile dua? Akaambiwa ni huyu rafiki yako. Akaitwa ule bwana, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbona umeleta dua ile? Akamwambia, naam, hiyo rehema Mwenyezi Mungu niipate mimi na wewe tu, kwa sababu hawa jamaa wanafujo, wana balaa. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajjarta wasi'an, wewe umefanya padogo mahali pakubwa, mahali ambao kwamba hiyo pepo ni kitu kikubwa, hata wakaingia watu wangapi wote watatoshea. Kwa hivyo usizuie wengine kuingia na kitu ni kikubwa. Sasa yote hayo ni mapenzi, na hili ni jambo ambalo alilikumbuka huyu bwana mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hivyo wakati mtu anapofanya makosa huambiwa kwa utaratibu, na hivi ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuingia kwenye nyoyo za watu, kwa nyoyo za watu ambao kwamba hata si Waislamu. Tunakumbuka wakati alipokuwa Saidina Ali amebaki Makka, Mtume amegura kwenda Madina, alibakishwa Makka kuregesha amana za watu. Amana za nani? Amana za hao watakaokumuua. Amana za nani? Amana za hao makafiri. Amana za nani? Amana za hao wanaomwadhibisha. Amana za nani? Za hao wanaomwita sahir majnun. Lakini amekusanya amana zao, amempa Saidina Ali, mimi natoka, wewe fanya kazi hizi amana uzifikishe kwa wenyewe. Kwa hivyo ni lazima ukiishi unaishi na watu vizuri. Ukiishi na Waislamu unaishi vizuri, ukiishi na hata wasokuwa Waislamu unaishi nao vizuri. Baadhi nasi utasikia kwamba mtu aweza kumuibia mtu madamu si Muislamu. Kuna wengine hufanya biashara na wazungu pengine wataliani wa mahoteli, na hupeleka biashara yao ya kilo 10, na pale kwenye hoteli ule storekeeper akaandika ni kilo 20 ili wapate kuiba kilo 10 wapate pesa. Na ukiwaambia kwambia la, wale ni makafiri, Taliani si Muislamu. Hapana, mtu madamu ni haki yake ni chake, na wata kafiri akuone wewe Muislamu ni mwadilifu Na uko sawasawa na ni mwaminifu, huenda jambo lile likamtia katika Uislamu na yeye akaamini akawa Muislamu. Kwa hivyo hizi ni tabia ambazo lazima tuwe nazo katika maisha yetu. Tuhurumiane, tupendane, tuwahurumie wengine, tuwapende, ndio tutaweza kuyapeleka yale maisha kisawasawa. Haya ndiyo maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi. Tutakomea hapa inshallah, katika sehemu nyingine inshallah tutaendelea mbele. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa kila la khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.